Kila mchezo ni mgumu kwa NBC kwa sababu kutokana na ligi yetu kuwa nzuri. Kwa kila mchezo ni mgumu. Ila na imani kwamba kwa ubora wa Simba tutafanya kazi, tutapata ushindi mkubwa kabisa. Na bila shaka kabisa kwa sababu tuna wachezaji bora ambao wana viwango vya juu. Kwa tutapata ushindi. Yeah.
Mechi iliyopita mmetoa sare, vipi amkuona madhaifu yoyote ambayo yanaweza yakawagharimu katika mechi ya leo?
Sare ni moja ya mchezo. Sare kufungwa ni moja ya mchezo. Sio lazima kama ukiwa na timu bora ndio kwamba itatokea tutashinda mechi zote, hakuna mpira huo. Wewe kama kuna mpira huo labda Tanzania peke yake, kwa wale wenzetu ndio ambao labda wao kwa wao kwa maono yao wao. Mpira huo hakuna, hata uwe na Messi, Ronaldo wako kwenye viwango vya ubora, Iniesta, Xavi, sijui huku nyuma na Carlos Puyol, sijui na nani, yani wote chukua wachezaji wote, Dani Alves nani wote wanao ndani pale. Lakini huwezi kushinda michezo yote. Mpira ni mchezo wa makosa. Ile kutoa draw na Fountain Gate sisi haijakatisha tamaa kabisa. Najua hii ni moja ya mchezo. Sisi tumejiandaa kila mechi. Kila mechi yetu tunajua kama kila mchezo ni finali. Kila mchezo ni finali. Mechi yoyote iliyokuwa mbele yetu sisi ni finali. Tunapambana kwa sababu ya kila mechi iliyokuwa mbele yetu. Sio Prison tu. Hata yoyote anayokuja mbele yetu tutajiandaa kwa sababu kila mechi ili tushinde, ili tuweze kutimiza malengo yetu. Malengo yetu kutengeneza timu na kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania. Umeelewa? Kwa ndio vitu kama hivyo. Kwa tunajua kwamba mechi ni ngumu ya leo. Lakini kwa ubora wetu tunaenda kuchukua pointi tatu muhimu kwa sababu tunataka turudi eneo letu. Eneo lile sio la wazee. Kwa eneo la vijana, yani sehemu ya baridi wanakaga vijana, sio wazee. Wewe ukiwa na busha huwezi kukaa sehemu ya baridi. Simenielewa? Ndio maana wameshindwa jana kuendelea kukaa pale juu kwa sababu wanabusha. Simenielewa?
Bado wapo lakini
Si kwa muda. Kwa muda sisi tuna mchezo mmoja. Tumeshinda leo, anakaa juu. Hawezi kukaa juu. Pale kuna wenyewe wamekaa siku mbili tu. Yaani furaha yao wao ni kwa Chasambi baada ya kujifunga ndio furaha yao. Wakati vile vitu vya kwenye mpira vinatokea tu. Sio labda kitu cha ajabu, labda kusema labda akishakuja kutokea kwenye maisha ya soka. Vile vitu vinatokea kwenye mpira, yani kila siku vinatokea. Yaani sio hapa tu, hata Ulaya kila siku vinatokea vitu kama vile. Iwe Spain, iwe Uingereza, iwe Porto, Ureno, iwe Italia, Uholanzi, sijui wapi. Kokote itatokea tu. Ile vitu vya kawaida. Kujifunga Chasambi, wao usiwape kuongea maneno ambayo hayastahili kuongea kwenye mpira. Ile ni zao la taifa. Simenielewa? Kwani mbona Mzize alijifunga lakini hatukuongea, tukajua bwana yani ni makosa. Umeelewa? Lakini watu wamepambana, sisi tumeenda AFCON. Lakini Mzize si alijifunga. Lakini watu wamepambana, watu tushikamane tuwe kitu kimoja.
wanasema walimtuma waharibie.
Hao wao ni wao wenyewe kwa sababu hawajitambui. Yaani wale hawajitambui ni wao wenyewe, akili yao inavyowatuma. Wewe unamwona Haji kwamba anajitambua? Haji.
Kauli ya ubaya ubwela leo nafanya kazi.
Sio ile, yani sio kwenye mechi hii tu. Sisi kila mechi tunaitaka ubaya ubwela popote pale. Umeelewa? Haji yeye alichofanya yeye sicho ambacho kwenye mpira hakipo. Wewe kwanza yule hajitambui. Wewe unasemaje mimi kuvaa jezi ya Yanga mpaka maiti? Labda maiti. Watu wanakuambia usinene ukamala, yani usiongee ukamaliza. Ukiongea maneno mengi, mwisho wa siku yale maneno nakurudia mwenyewe. Unapomnyoshea mwenzako kidole kimoja, angalia hivi vingine vinageukia wapi? Kwako wewe, simenielewa? Mpira sio mchezo wa ndani. Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Tunawaambia kwamba wasitafute sababu, sijui nani wala refa, wanaangalia kwa marefa. Kitu ambacho kinawakuta wao sasa hivi ndio ambacho kilitukuta sisi msimu ulioisha. Ukiwa na wachezaji ambao hawana nguvu ya kupambana uwanjani, utaleta lawama kwa marefa sijui nani. Lakini kama wachezaji wako wanapambana, wako bora na wana kocha bora, refa hawezi kukataa goli la halali. Kwani kuna refa wa Tanzania aliyokataa goli la halali?
Hapana.
Nitajie refa gani? Hakuna. Jana tulikuwa unaona Isamuhyo hapa. Mimi nilienda kule jana, tulikuwa unaona. Baada ya kucheza mpira, mchezaji anaboka anaongea na refa. Oh, rafu sijui, cheza mpira. Cheza mpira kwanza, baadaye kazi ya kuongea na refa ni kapteni. Sio kila sasa, yani kwa sababu wale wana mambo ya ajabu. Wale wana VAR hao wanatembea nayo, wana laptop chao cha VAR cha mchongo. Refa wanamuita kabla kabisa, wanamuita pale, bwana angalia bwana. Ili kosa nalo lilifanyika hapa. Vile vitu sijajua kama TFF wanaruhusu, kama vile kwenye utaratibu, kama sheria inaruhusu au kanuni kutembea na laptop kumuita refa au kamisa kumuonyesha bana matukio ya uwanjani. Sijajua kama inaruhusu. Kama hivyo basi Azam aweke skrini pale uwanjani. Ikitokea labda kuna kosa limefanyika kama alivyofanya kule Lamso pale tarehe 19, unamuita Lamso, njoo angalia kwenye skrini hapa flat, unaangalia bwana kweli Kibu alichezewa rafu. Unaenda unaweka tuta. Lakini kwa sababu sisi hatuna VAR, Huwezi kufanya mambo ya ajabu ajabu yale ambayo kwenye mpira hayapo. Waache kuleta vitu vya ajabu ajabu, wacheze mpira.
Lakini mashabiki wa upande wa pili wanalalamikia kwamba nyie mna njama na marefa. Ni kweli?
Hayo kwa wao, sisi hatuna manjama na marefa. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba sisi tumejiandaa. Yaani tajiri wetu sisi, tajiri kijana Mo Dewji. Simenielewa? Kachukua wachezaji ambao wana uwezo wa wanaoendana na ligi yetu. Yaani wachezaji wa Simba wanaendana na ligi yetu kwa sababu ligi yetu ni bora. Iko nafasi ya 4. Hiyo ni kazi ya rais wetu wa TFF Wallace Karia.
Bwana, kila la heri, asante.
Asante. Sasa naitwa Mustafa.
Tukutane baada ya mechi.
Bwana, yani usijali kabisa. Pointi 3 zipo mapema tu.
Tukukute wapi?
Mimi nakaaga hivi.
Haya, sawa, asante.
Nyuma ya goli la kaskazini wanasema wenyewe.
Haya, asante.
Haya, poa.